Jua mwanangu, natabiri maombi mafupi, natoka nje. Lakini sikiliza, wakati watu wananipigia pole kwa kufiwa, pole kwa kufiwa, mazishi ni lini, ibada ya mazishi ni lini? Nawaambia mwanangu hajafa, mwanangu ni hai, na pumzi ya uhai ikamrudia. Leo mtoto ni mzima. Ibada ya mambo mengine na rufaa za kwenda Bugando, lakini Bugando sikwenda, nikamwamini huyu Yesu mtenda miujiza, mifupa na misuli ikanyoshwa, na mwanangu leo ana afya njema. Watu wa dunia na watu waliookoka wanafanya vikao, wanajiuliza, hivi Tyson amempa nini huyu Mungu? Amempa nini mpaka mpokee huyu Yesu, umfanye kuwa tegemezi la maisha yako? Utaishi salama na maisha yako ya kiroho na ya kimwili yatabarikiwa. Jioni ya leo, inamisha kichwa chako chini, jiulize swali moja: ukifa leo, mmoja ni Yesu mtenda miujiza, mwingine ni shetani. Je, ukifa leo utapokelewa na huyu Yesu au utapokelewa na shetani? Yesu akikupokea ni kukupa taji ya uzima wa umilele. Inawezekana ndani ya moyo wako umekuwa ukiishi katika tamaa za wanadamu, umekuwa ukifanya dhambi kadha wa kadha, unatamani jioni ya leo Yesu aingie nyumbani kwako kama alivyoingia katika mji wa Zakayo. Unatamani kumpokea Yesu jioni ya leo. Kama upo ambaye unatamani kuokoka jioni ya leo, unatamani